Hello, mambo vipi? Naitwa Dennis Magessa. Kama bado hujalike channel hii, tafadhali fanya hivyo. Leo nitazungumzia kuhusu ajira 55,000 zenye udhamini wa visa nchini UK. Ajira hizi hazihitaji ujuzi wowote ule. Je, unahitaji kujua jinsi ya kuomba ajira hizi? Usitoke. Nafasi hizi 55,000 za ajira nchini UK hazihitaji IELTS, yani International English Language Test. Huu ni mtihani wa kimataifa wa kupima uwezo wako wa kuongea lugha ya Kiingereza, lakini kwa ajira hizi wala huhitaji kufanya mtihani huo. Leo nitakwambia ni kampuni zipi za Uingereza zinazotoa udhamini wa visa kwa wafanyakazi wasio na ujuzi. Leo nitazungumzia kuhusu ajira 55,000 zisizohitaji ujuzi wowote ule. Kazi hizi zinapatikana nchini UK. Ajira hizi 55,000 zina udhamini wa visa nchini UK. Nitakwambia ni kampuni zipi za Uingereza zinazotoa udhamini wa visa kwa wafanyakazi hao wasio na ujuzi. Nitakwambia jinsi ya kufanya maombi na kupata kazi hizi. Lakini nitakupa maelezo kuhusu kazi hizi, malipo, malazi na mengineyo. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe channel yangu. Lakini pia usisahau kulike video hii na hakikisha unaifuatilia hadi mwisho. Kama nilivyosema, kazi hizi hazihitaji elimu yoyote wala ujuzi wowote wa awali. Ajira hizi 55,000 ziko chini ya kitengo kisicho na ujuzi kinachojihusisha na ufugaji wa kuku, kilimo cha bustani, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha matunda na upandaji wa maua. Tokea mwaka 2019, nchi ya Uingereza imeingia kwenye upungufu wa wafanyakazi wasio na ujuzi, hivyo kulazimika kuajiri wafanyakazi wa mataifa mengine kwa kuwapatia vibali, yani visa za kazi bure. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesikika mara kwa mara akisema kwamba Uingereza inahitaji wafanyakazi kutoka ng'ambo. Hivi ni vigezo vya muombaji wa kazi hii. 1. Uzoefu unaohitajika. Hauhitajiki uzoefu wowote. 2. Mtihani wa IELTS, International English Language Test, yani mtihani wa kimataifa wa kupima uwezo wako wa kuongea lugha ya Kiingereza, wala hauhitajiki. Umri ni miaka 18 na kuendelea. Uwajibikaji wa kampuni kwa mwajiriwa. Malazi, yani chakula, sehemu ya kulala, usafiri na huduma ya matibabu bure. Wastani wa mshahara kwa saa ni kati ya paundi 10 mpaka paundi 12, yani shilingi 29,000 mpaka 35,000 kwa saa. Namba 1, kusimamia majukumu ya bustani kwa muda wa miezi 6. Namba 2, kuchuma matunda, mboga mboga na maua. Namba 3, uangalizi wa ufugaji wa kuku. Masaa ya kazi ni masaa 40 kwa wiki. Ili kujiwekea uhakika wa kupata nafasi hizi za kazi, unaweza kutuma maombi yako wakati wowote ule wa mwaka. Mchakato wa kupatiwa udhamini wa visa huanza kuanzia tarehe 18 Oktoba hadi tarehe 31 Disemba kila mwaka. Labda nikujuze hili tu, nafasi hizi 55,000 za kazi za mashambani hutokea kila mwaka. Mtu yoyote yule anaweza kutuma maombi ya kazi hizi, wala huhitaji ujuzi wowote ule. Kama wewe ni mmoja unahitaji kutuma maombi haya, haya ni mambo ya kuzingatia. Lazima uwe na umri wa miaka 18 au zaidi unapotuma maombi. Jinsi ya kufanya maombi ya kazi hizi. Namba 1, kwanza unatakiwa kutembelea tovuti ya serikali ya Uingereza ambayo itakupa orodha ya makampuni yaliyosajiliwa yenye leseni na mamlaka ya kufadhili wafanyakazi wa kimataifa. Makampuni haya huchaguliwa na serikali za Uingereza kwa kujiridhisha na udhamini wao. Hivyo ni makampuni yanayojali haki na sheria za wafanyakazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchini Uingereza. Nimekurahisishia kwa kuwekea orodha za makampuni zilizosajiliwa kufadhili wafanyakazi wa kimataifa nchini Uingereza. Unaweza kufanya maombi kupitia tovuti hizi. Namba 1 ni Agrecruitment. Tembelea tovuti hii www.agrecruitment.eu. Kisha nenda sehemu ya Find Job, yani tafuta kazi. Chini ya tovuti hii utaona sehemu ya kujaza fomu. Jaza majina yako kamili, weka email yako. Sehemu ya nchi, chagua others, andika nchi yako.
Aina ya kazi, chagua others, andika season farm work, kisha submit. Namba 2 ni tovuti ya Fruitful Jobs. Kisha nenda sehemu ya contact, chukua email yao info@fruitfuljob.com, tuma maombi yako hapo. Namba 3, tovuti ya Indeed. Tembelea tovuti ya Indeed www.uk.indeed.com. Jisajili kwa sign up, kisha ingia sehemu ya kusearch, andika season farm work, chagua kazi unayoitaka, kisha apply kwa kujaza majina yako, nchi unayotokea, namba yako ya simu, kisha apply. Kumbuka kuangalia email address yako kila mara ili uweze kupokea mrejesho wa maombi yako na uweze kupatiwa taratibu zinazofuata kama utakuwa umefanikiwa kuchaguliwa. Mpaka hapo mimi sina la zaidi na kutakia maombi mema, ila kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili usipitwe na video yoyote ambayo ninaitoa. Lakini pia usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kulike video hii. Ukiwa kama mdau wangu, hakikisha una like video hii. Tukutane tena mpaka wakati mwingine. Naitwa Dennis Magessa, bye.